Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, tumekutana tena leo katika kufahamishana baadhi ya mambo yanayohusiana na dini yetu ya Kiislamu. Nadhani mtakumbuka ya kuwa katika kikao kilichopita, siku chache zilizopita, tuliweka kikao katika kukosoa maneno aliyozungumza Shekhe mkuu wa mkoa alipokuwa katika moja ya makanisa palipokuwa pakifanyika mjadala baina ya Waislamu na wasiokuwa na Waislamu. Katika mazungumzo aliyozungumza alisema kwamba neno haleluya hili wanalolitumia Wakristo maana yake ni la ilaha illa Allah.
Haleluya, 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 haleluya. Kwa maana halilu halilu, la ilaha illa Allah. Usipate tabu, haleluya, haleluya ndio la ilaha illa Allah. Halilu halilu, semeni la ilaha illa Allah, Mungu mmoja.
Tuliweka kikao kwa ajili ya kukosoa maneno haya na tukamtaka shekhe aje athibitishe kwa vitabu au aje aombe radhi mbele ya Waislamu juu ya maneno haya aliyoyazungumza. Lakini pia tuliuacha mlango wazi kwa yoyote ambaye anataka kuja kumtetea au kutetea juu ya jambo hili, mlango uko wazi. Muhimu aje afungue vitabu, atusomeshe, atuonyeshe kapita wapi, ili na sisi tupate kufahamu kwamba kumbe haleluya ni sawa na kusema hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na anayetaka kuyatetea kwamba ni maneno ya sawa, albabu maftuh, mlango uko wazi. Kikubwa ni kwamba ayatetee kielimu, ayatoe kwenye vitabu, kama ambavyo sisi tunabatilisha kielimu, tunabatilisha kwa kupitia vitabu. Kwa hivyo Wakristo wakisema haleluya, maana yake hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunataka kufahamu sisi kwa kupitia vitabu. Sasa kwa masikitiko makubwa, kile tulichokitarajia kwamba atakuja kufanya shekhe mkuu wa mkoa aje mbele za watu, imma abainishe au atubie, hakikupatikana, bali kilichopatikana tumeletewa mtu anaitwa Yussuf Diwani. Yussuf Diwani huyu ndo amewakilishwa kuja kutetea hoja ya kwamba haleluya maana yake ni la ilaha illa Allah, lakini katika uteteaji wake sasa naye akaleta maajabu ya kupwa na ya kujaa katika mazungumzo yake. Na leo insha Allah tunaanza kuharir na kuzirekebisha hizo nukta ambazo zimepatikana katika mazungumzo yake, kisha tutasimamisha hoja tena pale pale, maana ya haleluya kuwa ni la ilaha illa Allah, maneno haya yamepatikana katika kitabu gani? Katika mazungumzo, ndugu zangu wa Kiislamu, alipokuja kuzungumza ndugu Yussuf Diwani alikuja kuitaja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo sisi tuliitaja katika kikao chetu kile, aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, alhadith. Nimeamrishwa niwapige watu au nipigane na watu, vita yani jihad, mpaka watakaposhuhudia ya kwamba hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na kwamba Muhammad alayhi salatu wasallam ni mjumbe wake. Hii ni hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa hadithi hii inasomwa kwa muundo huu, hatta yashhadu an la ilaha illa Allah. Aliyetumwa kuja kutetea hoja, ameaminiwa kuja kutetea hoja, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inamshinda kuisoma usomaji sahihi. Yeye anasema hatta yushhidu, hadithi inasema hatta yashhadu,
Ya Imamu Ahmad. Imamu Ahmad anasema katika riwaya yake kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema umirtu an uqatila nnasa hatta yushhidu an la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah wa anna Muhammadar Rasulullah.
yani kubadilisha neno kabisa na kubadilisha maana katika makusudio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mfasaha, anajua lugha ya Kiarabu, ameweka wazni wa neno Fa'ila yaf'alu, shahida yashhadu. Yussuf Diwani aliyewakilishwa kuja kutetea hoja anasema af'ala yuf'ilu, ashhada yushhidu. Rasulullah anasema shahida yashhadu, Yussuf Diwani anasema ashhada yushhidu. Ni tofauti iliyopo kubwa baina ya maneno haya mawili, hata kama unaona maana zinakurubiana, lakini kwa tofauti, kwa sababu ukisema shahida yashhadu, yani huwa anashuhudia yeye mwenyewe ndo anafanya kile kitendo, lakini ukisema ashhada yushhidu, amemshuhudisha mwingine, bimaana ashhada ghairahu, amemshuhudisha mwingine, kama Allah tabaraka wa taala alivyosema wa ashhadahum ala anfusihim. Ashhadahum, Allah subhanahu wa ta'ala amewashuhudisha viumbe ala anfusihim, juu ya nafsi zao wenyewe, akawauliza alastu birabbikum, mimi si mola wenu. Allah amewashuhudisha viumbe. Kwa hivyo maana aliyoleta ni ya mmoja kumshuhudisha mwingine, wakati kinachokusudiwa ni mtu kushuhudia yeye mwenyewe la ilaha illa Allah, sio kumshuhudisha mwingine. Kwa hivyo huyu aliyeletwa kuja kutetea hoja ndo anaanza kutetea hoja kwa uoza kama huu, na sio kwamba kateleza, maana kuna kuteleza, lakini kalirudia mara ya kwanza, kalirudia tena mara ya pili kusema yushhidu,
Hapa kuna vitu vya msingi sana katika hadithi hii. Tena ikaja hata yushihidu, sio hata yakulu. Hapa paeleweke.
na hadithi imesema yashhadu. Kwa hivyo hili ni kosa la katika kusoma usomaji wa hadithi, lakini pia onyesha hata kiwango cha lugha ya Kiarabu hakiko vizuri. Maana kama mtu anajua lugha ya Kiarabu barabara, hii maana hapa hainyooki. Umirtu an uqatila nnasa hatta yushhidu, nimeamrishwa niwapige watu mpaka wawashuhudishe. Wamshuhudishe nani? Wale wanatakiwa washuhudie wao wenyewe, hatta yashhadu. Tayib, hili ni kosa la kwanza lilopatikana kwa aliyeletwa kuja kutetea maneno ya Shekhe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini kosa la pili au jambo la pili lilopatikana kwa hawa walioletwa kuja kutetea ni maajabu walipokuja kuitumia hadithi hii hii umirtu an uqatila nnasa, kisha wakasema walitaraji sisi tutatoa ushahidi kwa kupitia hadithi hii au hadithi nyingine ya kwamba inakataza kwamba haleluya sio maana yake la ilaha illa Allah. Ni maajabu. Sijui nani aliyewachagua hawa ndiyo kuwa watetezi wa hoja hii, ni watu wenye maajabu.
Na mimi hapo Sheikh Yussuf Diwani nilichokuwa natarajia hiyo radi ya SMA ya kielimu, basi hii hadithi nilikuwa nasikiliza hilo neno la haleluya
Naam. Kwamba itatoka kwenye hadithi hii.
litatoka kwenye hadithi hii au kwenye hadithi yoyote itakayokuja baada ya hiyo aliyoitoa, lakini sijaona hilo neno haleluya kwamba yeye amelithibitisha kuwa silo kwa mujibu huu.
Maana kwamba kanuni za kisheria zinasema almuthbitu muqaddamun ala nafi, mwenye kuthibitisha ndio anatangulizwa kuliko yule anayepinga. Kwa maana hiyo aliyethibitisha kasahaulika, aliyethibitisha kwamba haleluya maana yake ni la ilaha illa Allah. Leo hii tunatakiwa hoja sisi tunaopinga haleluya maana yake sio la ilaha illa Allah. Hivi ni vichekesho, na hili ndio tatizo la kumwakilisha mtu kuja kutetea mambo makubwa ya kielimu pahala ambapo yeye mwenyewe hakustahiki kuwa katika hilo. Kwa hivyo hoja hii tunaivunja kwa kusema sisi hatukutakiwa kudaiwa hoja. Lete hadithi, lete aya inayosema haleluya maana yake sio la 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 la. Usifike huko kwanza. Kwanza huyu aliyethibitisha huyu, kanuni za kisheria zinasema almuthbitu muqaddamun ala nafi. Huyu mwenye kuthibitisha atangulie kwanza kuleta ushahidi wake, kisha baadaye ndo tudaiwe ushahidi sisi tuliopinga. Sisi tumepinga kwa asili, hicho kitu kiasili hakipo. Sasa wewe unakuja kuleta kitu kipya, tuthibitishie kwa mujibu wa vitabu vya wanawavyuoni. Hili ni jambo la pili tulilopata kwa hawa walioletwa kuja kutetea maneno ya Shekhe Alhadi, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kadhalika Yussuf Diwani alipoizungumza hadithi hii hii, umirtu an uqatila nnasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah, akasema hadithi imetaja yushhidu, haikusema yaqulu.
Sasa hapa kuna vitu vya msingi sana katika hadithi hii. Tena ikaja hata yushihidu, sio hata yakulu. Tena ikaja hata yushihidu, sio hata yakulu. Hapa paeleweke. Hata yushihidu. Sasa hapa mimi naacha pending kwa sababu najua sasa tutakuja kumpiga nyoka kichwani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kwa maana anakusudia kutengeneza fikra za watu katika mrengo Wa kwamba hadithi imetaka yule anayetamka ile la ilaha illa Allah. Maanake sisi tumesema kwamba ikiwa Wakristo wanatamka haleluya ndo wametamka la ilaha illa Allah, kuna haja gani tena ya kuwasilimisha na kuwatamkisha tena shahada upya? Si tayari washasema la ilaha illa Allah. Kwa hivyo yeye anataka kutengeza picha, wale kweli wamesema la ilaha illa Allah, lakini hawakushuhudia kwa dhati ya mioyo yao. Hii ndiyo nukta ambayo anataka kutupeleka huko, lakini akasema naiacha hii kwa sababu baadaye nitakuja kumpiga nyoka fimbo ya kichwa. Sijui maana anakusudia kutisha au vipi, lakini naambia ndugu yangu, yani masala ya kielimu, zungumza. La yajuzu taakhiru albayani an waqti alhaja. Wanasema wanavyoni, haifai kuchelewesha bayana pale inapohitajika. Tunahitaji sisi kufahamu. Ukituambia naweka baadaye inakuwa hivi inakuwa la, zungumza. Sisi tunasema kwamba sheria yetu inazingatia udhahir wa asiyekuwa Muislamu. Atakapodhihirisha Uislamu, sheria inamhukumu kwa kile alichokidhihirisha na wala haimhukumu kilichomo ndani ya moyo wake. Labda kama atafanya mambo ya kutengua shahada, hapo tutamhukumu kwa hilo jambo litakalokuja kutokezea baadaye, lakini sisi hatuwezi kuihukumu shahada yake. Na zipo hadithi ambazo zimezingatia neno na hazijazingatia kushuhudia. Kwa mfano kisa cha Usama ibn Zaid, amemtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma kutoka na jeshi. Walipofika kule waliwakamata watu. Mmoja katika waliokamatwa alisema la ilaha illa Allah. Walioko katika jeshi lile wote wakaogopa kumuua yule baada ya kutamka la ilaha illa Allah, lakini Usama akamuua. Ilipofika kesi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikasirika, akamuuliza Usama, aqataltahu ba'da an qala la ilaha illa Allah, hivi wewe umemuua mtu baada ya kwamba kashasema? Angalia hapa Bwana Yussuf Diwani, kule ulikotutoa umetutoa kwenye imesema hatta yashhadu, haikusema hatta yaqulu.
Tena ikaja hata yushhidu, sio hata yaqulu.
Mtume hapa azungumza aqataltahu ba'da an qala, sio ba'da an shahida, ba'da an qala la ilaha illa Allah, umemuua baada ya kwamba kashasema la ilaha illa Allah. Usama anasema mimi ya Rasulullah nimemuua kwa sababu yule hakuisema la ilaha illa Allah isipokuwa ni kwa kuogopa upanga wangu tu. Rasulullah alimuuliza, uliingia katika moyo wake wewe ukaona kwamba amesema kwa kukimbia upanga wako na hakuisema kwa dhati ya moyo wake? Usama ibn Zaid akatahayari akamwambia Rasulullah, niombe msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rasulullah akamwambia, utaiambia nini la ilaha illa Allah siku itakapokuja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kukushtaki ewe Usama? Katika hadithi hii Al-Allama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala akasema maneno haya, wal maqsudu, kinachokusudiwa kwenye hadithi hii, anna man dhahiruhu al-kufr, kwamba yule ambaye udhahiri wake sote tunamfahamu huyu ni kafiri, thumma aslama, kisha akasilimu, yuqbal islamuhu, utakubalika ule uislamu wake, wayuwakkal amruhu wa sariratuhu ila Allah subhanahu wa ta'ala, na tutaliachia jambo lake na siri yake kwa Allah. Kama kasema kwa kushuhudia kwa dhati au katamka kwa mdomo wake, hiyo haitushughulishi sisi. Madhali kashadhihirisha Uislamu, tutaukubali Uislamu wake, kisha siri ni baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, kama faala ashabu Usama wa ghairuh, kama walivyofanya ashabu Usama waliokuwa na Usama katika ile jeshi, walimwachia yule bwana, hawakumuua kwa sababu tayari kashatamka la ilaha illa Allah, siri yake yeye na nani? Yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hapa tunaivunja hoja ya bwana Yusuf pale aliposema hadithi imesema yushihidu, haikusema yaqulu. Hapana, kinachozingatiwa katika sheria, hata hadithi ya Usama imezingatiwa qaul, aqataltahu ba'da an qala, sio ba'da an shahida.
Tena ikaja hata yushhidu, sio hata yaqulu.
Kisha akaendelea kusema bwana Yussuf Diwani na mtangazaji mwenzake waliokuwepo pahala pale, waliotumwa kuja kumtetea shekhe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, wakaifanya kazi yao kwa ufanisi, wakamwagia misifa, wakamsifu na kumsifu kwamba shekhe alichokizungumza anakijua kwa 100%.
Lakini mimi namwambia shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam alisema kitu ana ilmu nacho kwa 100% nukta 100.
Allahu Akbar.
Ndio nakwambia, ndio maana yake. Yani maneno ya kibalagha jamani. Shekhe ni msomi, anajua balagha huyu. Kwa hiyo katika majambo kama haya akawa amelisema neno katika mazingira kama haya. Kwa hiyo
Shehe Alhadi anajua hoja.
Alafu nikwambie tu shekhe, wewe mtoto wa Bacho, kwamba wewe umjui Shekhe Alhadi. Huyu ni mwanachuoni, ni mwalimu wa hoja. Alhadi anajua hoja, usifikiri kakurupuka. Alianza kwenye hoja muda mrefu sana. Jiangalie, unaweza ukakatika kichwa.
Unajua mtu katumwa, kwa hiyo wamekwenda kufanya kazi waliotumwa kiufanisi kabisa, kwa misifa ya hali ya juu. Basi swali ni dogo tu, ikiwa alichokizungumza anakijua kwa 100%, ikiwa ni mtu anajua balagha, ikiwa ni mtu anajua kujenga hoja, kwa nini kakimbia kuja mwenyewe kuzungumza maneno haya mpaka akakutumeni nyie? Kwa nini shekhe asije mwenyewe kuonyesha balagha yake, kuonyesha hoja zake, kwamba mimi nazungumza kwa 100%, kitabu ni hichi, maneno ni haya, kazungumza fulani na fulani na hivi na hivi, khalas intahat alqadhiya. Kwa hivyo sisi tutarudi kumwambia shekhe, umesifiwa kwa masifa yote haya, haya njoo sasa na misifa hii na mihoja yako na mibalagha yako, njoo utwambie maneno haya la ilaha illa Allah maana yake ni haleluya, maana yake ni la ilaha illa Allah. Umetoa kwenye kitabu gani tupate faida na sisi? Huna kitabu, njoo utubie mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Misifa hii wasikusifu bure hawa. Kaburini utaingia peke yako na utakwenda kuulizwa maswali na haya maneno uliyotamka, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Maneno uliyotamka Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha kuyadhibiti na utakwenda kuulizwa ulisema maneno haya wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hayupo Yussuf Diwani wala hichi nani kimtangazaji ambacho kilikuwa kikitia ushabiki ushabiki, shekhe na mahoja na manini, wote hawatakuwepo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika bwana Yussuf Diwani alikuja kusema kwamba neno hili haleluya ni neno ambalo amelitumia Nabii Isa alayhi salatu wassalam kwa miaka mingi. Kisha baada ya hapo kuondoka Nabii Isa, miaka mingi ikapita, akaja Paulo akaja kubadilisha matumizi. Nabii Isa alikuwa akitumia neno hili kwa maana ya la ilaha illa Allah, Paulo akaja akabadilisha matumizi.
Ndugu zangu, hili neno lilitumiwa na Nabii Isa alayhi salatu wasalam miaka mingi sana. Baadaye, baada ya miaka 14 Nabii Isa alayhi salatu wasalam kupaa mbinguni sasa, ndipo akatokea mtu mmoja anaitwa Paulo, akabadilisha matumizi halisi ya neno lile. Badala ya kuwa la ilaha illa Allah alivyoacha Nabii Isa, yeye akabadilisha matumizi ya neno hili yakaanza kutumika katika matumizi mengine, wakaacha yale matumizi ya asli ambayo ni la ilaha illa Allah.
Swali ni dogo la kimsingi, liko pale pale. Lete maandiko yanayosema wakati ule Nabii Isa analitumia neno haleluya, neno hili la Kiebrania lilikuwa maana yake ni nini? La ilaha illa Allah. Lete andiko maana ya haleluya aliyokuwa akitumia Nabii Isa, hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Kisha lete andiko Paulo akatoa kwenye maana hiyo akapeleka kwenye maana fulani ambayo ndio wanatumia Wakristo wa sasa hivi. Lete andiko, usizungumze kwa kichwa chako. Umetumwa, umeaminiwa kuja kutetea hoja hii, usizungumze kutoa kwenye kichwa chako. Lete maandiko ili tupate kufanikiwa na kupata faida. Sasa baadaye, baada ya yote hayo, huyo mwenyewe anasema ulikuwa ni utangulizi tu kuzungumza kwamba oh, Mwenyezi Mungu kaumba lugha tofauti. Hayo sisi tunayajua. Tunataka hili neno haleluya hili maana yake ni la ilaha illallah. Tunataka hili kwamba lugha sijui, tunajua kwamba Mwenyezi Mungu kaumba lugha tofauti. Asema sasa huku ndo naanza kuchambua sasa.
Tutakuja kuona, nitakuja katika athari hizo ili watu waje waone biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Aliposema hivi kidogo mimi nikashtuka, nikafikiri kwamba atakuja kuzungumza maneno mazito, atakuja kufungua vitabu, maanake iwe ni mtu kajenga hoja nzito. Lakini matokezeo yake hakuna kitabu chochote kilichosomwa, bali mzungumzaji Bwana Yussuf Diwani akaingia kwenye mtandao, kwenye website ya Wikipedia, akenda akapekua kule maana kalimati haleluya. Akaingia kwenye Google, kiingia kwenye Google kiandika maana kalimati haleluya, zitakuja pale maana zake, na mtandao wa juu utakaokuja ni Wikipedia. Kwa hivyo Bwana Yussuf Diwani akaingia kwenye mtandao wa Wikipedia. Sisi tulisubiri vitabu, tulisema anayekuja kutetea aje kutoa kwenye vitabu. Bwana akaenda kuingia katika mtandao wa Wikipedia. Sasa hapa kwenye Wikipedia nataka tuangalie kuna kitu kimejificha hapa. Huyu bwana hakusoma kitabu, huyu bwana amekwenda kusoma katika Wikipedia, na huko kwenye Wikipedia maelezo ameyasoma kiudanganyifu, sivyo yalivyoandikwa katika mtandao wa Wikipedia. Nataka tuyaone hapa maelezo yalivyoandikwa, kisha tuone Bwana Yussuf Diwani alivyosoma, kisha sasa Waislamu tupate ubainifu juu ya watu hawa si wa kweli, si waaminifu katika kadhia nyingi, na miongoni mwa hizo ni hii. Maneno yaliyoandikwa kwenye Wikipedia yanasomeka hivi: Haleluya, anasema ibaratun ibraniya, hili ni ibara, hili ni neno la Kiibrania, muallafatun min kalimataini, liloungana kutokana na maneno mawili, fi lughati libraniyati, katika hiyo lugha ya Kiebrania yamechukuliwa maneno mawili yakaundwa, ndo likapatikana haleluya. Neno la kwanza akaandika hapo kama unavyoona, alula, neno la kwanza bilibraniyati, akatia kwenye bracket, akaonyesha kwamba neno hili Kiibrania linaandikwa hivi kama unavyoona hapo kwenye bracket. Kisha akatia kwenye bracket ya pili akasema almaana, maana yake hilo neno la kwanza sabihu, yani hii ni fi'li amri kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu, leteni tasbihi, au unaweza kusema tukuzeni, mtukuze. Nani atukuzwe? Tunamsubiri mbele kutajwa. Kwa hivyo hili neno la kwanza. Wathania, na neno la pili akatia tena kwenye bracket akaandika bila ibrania, neno hili Kiibrania linaandikwa hivi, akaonyesha hivyo linavyoandikwa hapo. Baada ya hapo ndo akaweka bracket ya pili akionyesha kwamba almaana, maana yake hilo neno la pili, ismu rabbi, hili ni jina la Mola. Kwa hivyo neno la kwanza sabihu, neno la pili jina la Mola unaliweka pale mbele, yani sabihu rabba, mtukuzeni Mola. Ndio maana unasikia Wakristo wanasema Bwana asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, kisha wanasema amen. Ile haleluya ile maana yake atukuzwe Mungu. Kwa hiyo ndio maana Wakristo wanakuja na maana ile. Kwa hivyo kilichoandikwa katika Wikipedia, ambapo ndipo alipokuwa anasoma huyu bwana, ni chengine. Yeye akaja akatwambia maana ya pili, wal maana thani, maana ya pili iliyoandikwa, akasema la ilaha illa Allah. Hii ni khiana katika ilmu. Ndugu Yusuf, mche Mola wako tabaraka wa taala.
Sasa nini haleluya maana yake ni nini? Sikiliza sasa haya maneno, na alafu baadaye nitakuwa nimetanguliza kwa beskeli ya miti, alafu nasubiria baadaye nije nijishindilie msumari wa kichwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Tunaposema haleluya ni nini? Ibaratun ibraniya muallafatun min kalimataini fi lughati libraniya.
Tayib.
Tunasema unaposema haleluya ni ibara iliyoambatana na maneno mawili, tena maneno hayo katika lugha ya Kiibrani. Alula, neno la kwanza katika hayo maneno ya tafsiri ya neno haleluya bilibrania kwa lugha ya Kiarabu, maana yake ni nini? Sabihu arrab, msabihini Mola, msabihini Mwenyezi Mungu, msabihini Muumba katika hali za namna hiyo. Sabihu arrab, hii ni maana ya kwanza katika maana ya neno haleluya bilughati librania, kwa lugha ya Kiibrani.
Hicho ambacho wewe unakisoma si kitu chengine, ni hichi hichi kilichoandikwa kwenye Wikipedia. Na kama ni kitabu chengine tofauti na hii Wikipedia, tutajie hicho kitabu na sisi tukakitafute kilichoandikwa maneno hayo ambayo yanasema almaana thani, maana ya pili ni la ilaha illa Allah. Tutajie kitabu, ukurasa wa kitabu, mwandishi ni nani, na sisi tukasome.
Lakini kadhalika vile vile maana ya pili ya neno haleluya bilughati librani, maana yake la ilaha illa Allah, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, usishtuke kwamba she katoa maelezo, la, kaenda kayatoa kwenye mtandao, hajui nani kwenye mtandao ule kayaandika, yameandikwa lini, kwa sababu gani, lakini maelezo yameandikwa ni mazuri, na sisi hatupingi kwamba labda neno haleluya maana yake sijui sabihu, maana yake alhamdulillah. Hatupingi hivyo. Lili neno liwe na maana yote, iwe na maana nzuri, iwe na maana mbaya, sisi hatupingi hicho. Tunachokipinga ni kusema maana yake ni la ilaha illa Allah. Usitoke katika hoja. Na ukija kwenye sheria yetu ukisema sabihu ina maana yake, halilu ina maana yake, kabiru ina maana yake, na mengine mengi katika maneno hayo. Kwa mfano imekuja katika hadithi pale Mtume SAW aliposema kila kiungo cha mwanadamu kinakuwa na sadaka yake. Kila mwanadamu anapoamka asubuhi viungo vyake vinafanya sadaka.
Kisha Mtume akasema inna likulli tasbihatin sadaqa wa kulli tahmidatin sadaqa wa kulli tahlilatin sadaqa wa kulli takbiratin sadaqa. Mtume anatofautisha hapa, kuna vitu tofauti, usituchanganyie madawa. Ukisema tasbihatin, kila tasbihi ni sadaka, yani subhanallah subhanallah. Kulli tahmidatin, ukisema alhamdulillah ni sadaka. Kulli tahlilatin, ukisema la ilaha illa Allah ni sadaka. Kulli takbiratin, ukisema Allahu akbar ni sadaka. Hivi ni vitu vyenye kubaguliwa katika sheria. Kwa hivyo ikisemwa sabihu, maanake mtukuze Mungu, Bwana asifiwe. Ndio utakuta Kristo anasema hivyo, Bwana asifiwe, ndio maana yake hiyo, haleluya, amen, Bwana asifiwe, amen. Hivi ndivyo wanavyosema Wakristo. Kwa hivyo sisi hatupingi kwamba Bwana asifiwe au Mungu atukuzwe au vipi, hatupingi hicho. Tunachopinga haleluya kwa maana yake ni la ilaha illa Allah. Kwa hivyo ndugu hapa akatudanganya waziwazi, akafikiria kwamba huu mtandao wa Wikipedia anaujua peke yake, sisi wengine hatujui, na huyu ndiye aliyetumwa kuja kutetea hoja za Bwana Alhadi. Lakini mwisho akamaliza kwa kusema kwamba ikiwa tutarudia, in utta udna, ikiwa utarudia kujibu mtoto wa Bachu, na sisi tutarudia kujibu.
Na mimi nasema tu wazi wazi, mimi nasema wazi wazi, in udta udna, ukirudi nasi tutarudi vizuri tu. Sasa hapo ndo tunarudi katika hali iliyokuwa bora kabisa.
Mimi namwambia sio kosa lako, aliyekupa ujasiri huo ni aliyekutuma kuja kuzungumza, lakini hadha almaqamu la yaliku bik, hadha almaqam la yaliqu bik, hiyo nafasi uliyopo hiyo haifanani na wewe kabisa. Nenda kachanganye dawa, mizizi kachemshe, uza dawa, hiyo ni fani yako. Lakini kwenye masala haya si fani yako. Mwachie Sheikh Alhadi mwenyewe aliyezungumza maneno haya, wala usijitie ujasiri kwa kusema kwamba wa in udta udna, ukirejea na sisi tutarejea vile vile. La, hapa sio pahala ambapo panalingana na wewe. Mwachie shekhe mwenyewe aliyezungumza aje arekebishe. Sisi baadaye, baada ya kurekebisha, tutakubali kwamba kweli shekhe katoa kwenye kitabu, alhamdulillah, bila na vizuri. Hana kitabu alichokitoa, tumwambia tubia kwa Mola wako tabaraka wa taala. Tusiyachukulie maneno aliyozungumza Alhadi ni mepesi. Alhadi kazungumza kwamba Wakristo waliingia katika msikiti wa Mtume sallam wakawa wanafanya hayo mahaleluya haleluya,
Wakristo waliingia katika msikiti wa Mtume na Mtume aliwakaribisha katika Masjid Nabawi, Nasara na jirani. Mtume aliwakaribisha katika msikiti wake kwa ajili ya mjadala, na wakaanza kujadiliana naye. Na ulipofika wakati wa ibada zao, Mtume aliwaruhusu katika msikiti wake, ikawa wanafanya ibada zao, haleluya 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 haleluya, kwa maana halilu halilu la ilaha illa Allah. Usipate tabu, haleluya haleluya ndio la ilaha illa Allah, halilu halilu, semeni la ilaha illa Allah, Mungu mmoja.
na kisha akakinasibisha na kisa cha Nasara Najran. Subhanallah, kisa cha Nasara Najran kipo wazi, muda wetu haututoshei. Na hichi ni kisa maarufu, qisatul mubahala, ambacho kimeteremka na ni sababu nuzuli ya aya mbalimbali. Qul ta'alu, madha qala Allah subhanahu wa ta'ala, qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'nata Allahi 'ala al-kadhibin. Ni kisa maarufu, qisatul mubahala. Yeye anakuja analeta matalbisi katika mazungumzo ya kisheria. Kwa hivyo mufti wetu asiachie mambo haya. Huyu anachanganya tu makorokoro, kapachika huku kapachika huku, mara kaleta mubahala, mara kaleta hivi. La, hili ni jambo zito, ni jambo zito, ni jambo zito. Kwa hivyo narudia tena kusema pale pale, bado tunasubiri mtu aje aseme haleluya maana yake ni la ilaha illa Allah, hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa waliotumwa kuja kuitetea hii hoja hawana lolote walilolizungumza isipokuwa ni turahat. Wameingia huku, wametokea huku. Walijaribu kutaka kuithibitisha maana haleluya, kuitoa kwenye Wikipedia, lakini hata huko pia vile vile haikuandikwa hivyo, na ni khiana kubwa ya kielimu walioifanya Kwa Waislamu. Nasalullah tabaraka wa taala an yahdiyahum wa yahdiyana ila sawai sabil, walhamdulillahi rabbil alamin.